Imekuwaje leo kukuona Mwijaku na Diamond Platnumz?
Ngoja nikwambie, Mwijaku it's a brand. Mwijaku ni brand kubwa, Mwijaku ni taasisi. Mwijaku ni dubwasha ambao limeshakuwa linatakiwa liingize faida. Toka mwaka jana nimesaini Wasafi Bet, tulikuwa wasanii wengi, mkataba ukaisha, wasanii wote mikataba yao ikaisha. Wale wakaangalia, Wakenya wakaangalia nani tunaweza tukaendelea naye kwenye mkataba mwingine. Wakenya wameangalia, wameona Mwijaku lazima tuendelee. Ndio maana unaona watu tuliosaini nao mwanzo wote hawapo. Mwijaku peke yake ndio amesema huyu tunaweza tukaendelea naye kwenye mkataba mpya. Wakaongezwa na wengine. Kwa hiyo Mwijaku is a brand. Siwezi kuacha kufanya kazi, imekuja kazi ya Wasafi Bet. Wameleta hela, mimi nikataa hela eti nikufurahishe wewe. Alafu kesho nikifa mwanze kumsengenya mtoto wangu, mwanze kumsengenya mke wangu, mseme mume wako alikuwa maarufu, hana alichokifanya mjini. Mume wako alikuwa na jina, hacha alikufanya mjini. Hao hao mtashindwa kumsaidia mke wangu, mtaanza kumsema na maneno ya kebehi. Mimi mkataba Wasafi Bet wameleta mkataba, nimeupitia, nimeona mkataba wa Wasafi Bet unalipa. Nimelima, nimechukua hela. Na ruti yangu yote unaoiona kutoka Dar ni Wasafi Bet wamegharamia. Sasa siwezi kusema eti Wasafi Bet wamekwambia unapanda ndege ya saa 4, mimi niseme nisipende ndege ya saa 4 kwa sababu kwenye ndege niko na haramia, niko na ni mtu ambaye mnyonyaji wa wasanii. Shauri yake na dhambi zake.
Kwa hiyo bado unamponda Diamond au inakuwaje? Watu wanajua umehamia Wasafi.
Kufanya kazi Wasafi Bet hawezi kuniondolea yeye kuwa haramia. Kwa sababu kama maovu uchafu wake anaofanya bado. Mimi Mwambino nimemwambia yeye ataendelea na uharamia wake, mimi nitaendelea kuwa DC kipenzi cha Watanzania. Kwa hiyo nimekuja kwa nia na madhumuni kuhakikisha Wasafi Bet inafikia malengo. Na ndio maana umeona niko tayari kuitangaza na kufa kabisa. Mradi nifikie malengo. Lakini siko pale tukisema oh, kwa sababu miongoni mwa watu wanaofanya kazi haramia yupo, nisifanye kazi, nitakula nini?
Kwa hiyo kuanzia sasa hivi utakuwa una promote kazi za Diamond kwa weledi,
Shika adabu yako. Mimi na promote Wasafi Bet. Mimi na promote Wasafi Bet. Zingatia, pigia mstari. Mimi mkataba wangu ni wa Wasafi Bet. Siwezi kupromote nyimbo ambazo haziendi mjini.
sio Diamond Platnumz.
Siwezi kumpromote yeye ni nani? Yeye atabaki kuwa Mwambino tu.
Kwa hiyo hujawasaliti wasanii hao wengine ambao tulikuwa nao kabla.
Mimi sijawahi kusema mimi nafanya kazi shehe. Sijawahi kumsema mimi nafanya kazi, mimi nafanya kazi na Harmonize, nafanya kazi na Alikiba, nafanya kazi na Wasafi Bet. Siwezi kuacha hela. Yaani leo inakuja hela alafu nje niteseke, awe nitaonekana sina akili.
Unajua Mwijaku, tumezoea wasanii akishafanya kazi upande huu upande huu wanamtenga.
Sio mimi sasa.
Inakuwaje? Kwa nini wewe utengwe?
Mimi utofauti wangu mimi na wengine, mimi naweka kwanza maslahi ya kwangu. Msanii ambaye nipo na rafiki yangu naye anawekaga maslahi yake kwenye kazi yake. Na mimi lazima niweke maslahi ya Mwijaku mbele. Maslahi ya Mwijaku, brand ya Mwijaku iingize hela. Maslahi ya Alikiba, Alikiba aingize hela. Maslahi ya Harmonize, Harmonize aingize hela. Maslahi ya Mwambino, Mwambino aingize hela. Kila mtu ana maslahi yake. Kwa hiyo lazima mimi nisimame na maslahi yangu. Maslahi yangu, mkataba umekuja Wasafi Bet, siwezi kuacha kufanya. Lazima nifanye kwa sababu ni maslahi, inatakiwa niingize hela. Nikirudi nyumbani mke wangu anauliza, ehe, umeingiza bei gani? Alafu mimi nitakuwa mjinga. Rais wetu wa awamu ya 6 mama yetu Samia Suluhu Hassan anasafiri, anatoka anaifungua nchi, wawekezaji waje. Hawa Wakenya wamekuja kuwekeza, wameweka billions of money. Leo mimi nionekane wananipa mkataba nikatae, nitakuwa very stupid. Kwanza nitakuwa nimedisappoint serikali yangu ya awamu ya 6, lakini nitakuwa nimemdisappoint rais wangu. La tatu nitakuwa nimewadisappoint Watanzania na mashabiki zangu. Leo akiona Mwijaku yuko taabani, hana mbele hana nyuma, atasema Mwijaku ulikuwa na jina kubwa, kwa nini ulikuwa unakataa mkataba? Watanifanya hivi. Mimi siko tayari. Mimi nipo kwa ajili ya kusapoti Wasafi Bet na sio vinginevyo. Kwenye swala la muziki, piga kakataa. Muziki ameishiwa. Mimi ujio wangu wa Mwanza mimi nime take over kuliko hata nyimbo zake.
Four, ume take over four kaka.
Mimi nafua, angalia Mwanza. Ujio wangu mimi nafua upi mkubwa? Mwogope Mungu.
Wewe ujio umekuwa ni Mwijaku ameongozana Diamond ameongozana na Mwijaku.
DC hapana, DC sasa sio 4. Maana nimeutoa kwenye leli. Sio? Ambao ni DC ameongozana na, ndio ujue nguvu ya DC. Ndio ujue nguvu ya DC. Ndio maana kwenye swala la muziki mimi sipo. Mimi nipo kwenye Wasafi Bet. Nitapambana kokote kuinadi Wasafi Bet.
Kwa hiyo nataka kuniambia huyu msanii umeongozana naye Diamond Platnumz sio msanii ambaye tunamwona kwenye renki kubwa, msanii namba 1.
Wewe uliona kwenye ukurasa wangu yeye na Keituga, hadi sasa hivi Keituga anaongoza. Kwenye ukurasa wangu ulipita hujaangalia.
Mwambino na Kaituga nani msanii bora? Kaituga, nenda kwenye comment kaangalia, Kaituga anaongoza. Sasa ni mimi nilosema Kaituga anaongoza? Ni comment za watu, comment zaidi ya 1500 wanasema Kaituga anajua kuimba kuliko Mwambino. Mimi nidanganye tena, nitoke nidanganye? Sijazoea kuongea uongo.
Kwa sasa kama anajua kuimba Kaituga kuliko Mwambino, so Mwambino ni mwanamuziki ambaye wewe unamweka kwenye kundi gani?
Mfanya biashara tu wewe, kama hivi tunafanya Wasafi Bet. Yaani yeye hana tofauti na Fred Vunja Bei, mfanya biashara ambaye anataka jina. Sawa? Mwambino ni mfanya biashara ambaye pia anataka jina. Sunderland ni mfanya biashara ambaye anataka jina. Sawa?
Yeah.
Nani huyu mwingine huyu? Boss Kalewa ni mfanya biashara ambaye anataka jina. Ndio wote ni wafanya biashara ambao wanataka majina.
Okay.
Mkoo sio dhambi.
So dhambi.
Kwenye swala kuimba she mwachana na Kaituga. Nimeweka pale wawili Mwambino na Kaituga wa Tanzania, comment 1500, comment 1300 zote zinasema Kaituga anajua kuimba sana na anajua kuandika. Sasa mimi ni nani kiko? Pita kwenye kurasa yangu uangalie.
Nikikurudisha hapo nyuma unaniambia wasanii wote wametolewa kwenye Wasafi Betting, umebaki wewe Mwijaku. Ilikuwaje rais wewe kumpendekeza H Baba kuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanatakiwa kwenye listi ya kupromote Wasafi Bet?
Of course unajua kwenye riski mtu unaona kiasi kwa anapiga kelele na njaa, naomba hela, anadai hela za uongo, mara anapiga kelele huko amedai kelele huko. Sasa kwa nini simwambie wewe jamani, nimeulizwa na Wakenya, yupi anaweza kafaa? Nikamwandika Baba Levo, nikamwandika na H Baba.
H Baba.
Nikawaandika kwa sababu mimi nimeulizwa. Mimi sio mtu wa kubana riziki, nimeulizwa. Kwani silent luluzaje? Bwana nani tufanye naye riziki naye apate riziki? Nikamwambia mwekeni H Baba.
Okay.
Mimi sio mchoyo wa kuandika, nikiwa naandika concept, nikaandika proposal zangu na kuweka hata wewe, na siku nikakuweka. Huyu mara ngapi nampigia simu cameraman wako, naambia njoo kuna kazi moja mbili tatu, nenda kapate riziki.
Yeah.
Nina urafiki naye mimi? Sina, lakini ni kuamua kumpa mtu riziki.
Sasa kwa tafsiri hiyo hiyo kilichoendelea leo, Diamond ameweza kumpokea H Baba. Hii wewe kwako inakupa picha gani? Kwa sababu H Baba alikuwa anamsema sana Diamond.
Yaani kitu ambacho amejidhalilisha H Baba, mimi nilishaandika proposal alikuwepo. Unamuombaje msamaha binadamu mwenzio? Anatakiwa kuombwa msamaha ni Mungu peke yake. Yaani binadamu unamnyenyekea vipi kwenye riziki? Eti naomba msamaha, unaacha kumuomba msamaha Mungu wako ambaye umemkosea kila siku. Unapanda stejini unakata viuno, baada umuombe msamaha Mungu, unaenda kumuomba msamaha binadamu mwenzio.
Kwa hapo amekuaibisha.
Sio ameniaibisha mimi, ameniaibisha wana Mwanza. Wewe umeona mimi hata siku moja nafanya utoto?
Sijawahi kuona.
Ushaona? Siwezi. Wa kuomba kupigiwa goti ni Mungu. Mwanaume mzima na ndevu zake anasimama mbele ya kamera na watu, oh, naomba unisamehe. Why? Umefanya kosa gani? Mungu ndio anajua umefanya haki au umetenda kosa. Kajidhalilisha sana, akawadhalilisha watu wa Mwanza.
Lakini hapo
Nilitamani kuoa mtoto wa Mwanza mke wa pili, sioi tena kama tabia za watu wa Mwanza zipo vile.
kuomba msamaha.
Mungu ndiye anatakiwa kupigiwa goti.
Hivi nawaza Harmonize ni rafiki yako sana, msanii ambaye unamshauri sana. Sasa hivi upo kwenye hali gani baada ya H Baba kuhamia kwa Diamond?
Kwani Harmonize mziki wake anamtegemea mtu? Harmonize mziki wake anategemea koo na Mungu. Yaani kama Mungu hapana, kama Mungu she Harmonize hahitaji chao, Harmonize anahitaji rafiki na shabiki wa kweli tu basi.
Lakini si alikuwa chawa wake kule. Kwa hiyo sio chawa.
So Harmonize hahitaji chao, Harmonize anahitaji rafiki na mtu ambaye ni shabiki wa kweli wa muziki wake. Yeye anamtegemea Mungu kuhusu kuimba.
Sasa hivi machawa wote wamehamia kwa Diamond Platnumz, sio Mwijaku, sio H Baba, sio
Mimi sio chawa, mimi nimeandika concept note, nimelipwa hela. Na sasa kuna kurasa yangu naenda kupost hela nilizolipwa. Waambie wengine wa post hela nilizolipwa.
milioni ngapi hizo?
Dola utaziona.
Za kutosha.
Wakenya wanalipa dola. Wakenya wanalipa
Kwa sababu ya impact ya Mwijaku.
kuandika concept note proposal niliyoandika ya Wasafi Bet. Wameipenda bwana, hao uliowaleta tutafanya nao kazi. Yule nimempa shilingi 2400, H Baba anachukua 2400 kwa mwezi na bando 10,000, utapiga mahesabu shilingi ngapi?